Ndoto ya kupokea fedha. Unaweza ukaota ndoto ya kwamba kuna message ya fedha imeingia kwenye simu yako, au mtu amekupigia simu akakutajia kiasi cha fedha chochote ambacho unastahili kupewa. Wengine hufika mbali kwa kuota wamepewa check ya bank ikiwa imeandikwa kabisa kiasi fulani na idadi fulani ya fedha ambazo anastahili kupokea mtu huyo. Basi kwa mantiki hiyo mimi naweza nikasema fedha hizo ni halali, isipokuwa jifunze na mimi maarifa haya ujue namna ya kuzipokea fedha hizo. Ndoto hiyo ukiota ni ndoto sahihi ikiwa inaonyesha vile milango yako ya kifedha imefunguka katika ulimwengu wa roho. Ninayasema maneno haya ni nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Namba yangu ya simu ni hiyo inayoonekana hapo chini, unaweza ukachukua kwa mawasiliano. Ingia kwenye YouTube channel yangu, subscribe, share, like, comment. Ndoto yako utakayo comment ndio itakayonipa mwongozo wa somo lijalo. Naomba niende straight sasa kwenye hii ndoto. Hii ndoto ukiota huwa inaonyesha uhalisia fulani wa maisha, na ukiwa uko ndotoni unaweza ukapokea fedha zile kwenye simu au kwenye check, ukajikuta paka umeshapangilia bajeti ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanyie mwilini, na unakuwa unajua kabisa hii fedha nitafanyia hichi, nitafanyia hichi, nitajenga, nitanunua kitu fulani, nitafanyia hichi, nitaanzisha biashara. Sasa hii huwa ni kitu cha ukweli kabisa kwenye ulimwengu wa roho, lakini kuna vitu tu vinakuwa vimepungua. Kabla sijaelezea vizuri, kuna watu wakiota mikono yao inawasha huwa wanaandika kiasi cha fedha ambacho wanahitaji kukipokea kwenye mikono yao, na ni kawaida kabisa. Sasa sijafahamu kama huwa wanafanikiwa kuzipata zile fedha, lakini najua ingekuwa hawapati wasingekuwa na nguvu na jitihada ya kuandika kile kiasi kwenye viganja vyao. Ila kwenye hii ndoto ya fedha, mimi binafsi nikiota ndoto hii huwa lazima nipate hela, na nakumbuka mara ya mwisho kuota hii ndoto ilikuwa ni ya kupata milioni 5, na ni kweli baada ya kuinuka pale ilipita kama siku 4 tu na hiyo fedha ikawa imeingia. Sasa naomba nikushirikishe uelewe maarifa hayo yanaanzia wapi na yanakomea wapi kuleta matokeo. Cha kwanza kwenye hii ndoto, ili ilete matokeo, lazima uungane na mimi kuamini kwamba mambo yote yanaanzia rohoni. Biblia inasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo inamaanisha ni matokeo, inamaanisha matokeo ili aje mwilini huanzia rohoni kwanza. Mambo yote unayoyaona mwilini yanatokea, chanzo chake kabisa huwa vinaanzia rohoni. Mambo yote yanayoanzia mwilini hayawezi kutimia bila neno la Mungu. Na ukumbuke kwamba Mungu wetu huwa ana tabia moja, yeye hulitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo hata kama ni ndoto yoyote ukiota, kama ile ndoto haina neno la Mungu haiwezi kuwa na utimilifu. Ndio maana hata kwenye kufasili ndoto, mtu anayefasili ndoto yoyote ile isipokuwa hana neno, ile ndoto ni kama upuuzi, haiwezi katimia. Ila ndoto ambayo ina neno la Mungu, Mungu hulitazama lile neno lake na hulitimiza. Ndio maana nilimsihi Mungu sana nisifasili ndoto hizi kama watu wa mataifa wafasilivyo, lakini nikamwomba Mungu nifasili ndoto hizi kwa kiwango cha neno lake. Na namshukuru Mungu katika hilo. Wanaoamini katika neno la Kristo basi wanapokea majibu yao, maana Mungu anatazama neno. Naomba nikuelezee kwenye habari ya fedha hizi sasa. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 19. Wafilipi wanasema, na Mungu wangu atawajazeni kwa kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Hapa tunaona utajiri wa Mungu ukiwa unawajilia watu, unawajaza watu. Kwa kuna mtu anaweza kujazwa kwa milioni 1, kwa laki 1, milioni 10, mamilioni ya fedha, hata mabilioni ya fedha, kwa kadri ya utajiri wa Mungu wetu. Kwa hiyo hutoa hivyo. Ila kipengele B anasema katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Huu utukufu ili umzukie mtu hauzuki bila neno, maana Kristo asili yake ni neno. Sasa neno likiwa limekuahidi kwamba utabarikiwa shambani, utaenda kweli shambani na utabarikiwa. Neno likikuahidi kwamba utabarikiwa kapu lako la kukandia, na ni kweli kabisa kapu lako lile, ukijua neno hili basi litabarikiwa, kwa sababu ni ahadi ya Kristo katika neno lake. Na ndivyo hivyo hata kwenye mambo haya ya fedha. Ile fedha ambayo unaiona ni utukufu kabisa ambao wenyewe unatimia kwa neno la Kristo. Mungu ana asili ya kutangaza mwisho wa mtu kuliko mwanzo wake. Mwisho wako wewe yamkini ni mtu ambaye unatakiwa uwe na hiyo fedha. Mwisho wa siku yako unatakiwa uwe na hiyo fedha. Mungu amesha introduce tayari kwako, ameleta ujumbe tayari kwako kwamba wewe ni mmiliki wa hiyo fedha. Sasa changamoto inayokuja ni kwamba ni kitu gani ambacho kitasababisha hiyo fedha ije. Nimesema ili fedha itokee inanaswa na neno. Ni neno lipi ambalo unalo kwa ajili ya kunasia hiyo fedha? Vile vile hapa huwa kuna maarifa ya namna ya kuomba, na sio Ila maarifa naweza nikaelezea hapo ukayaelewa yote, lakini kwa mtu hii ni special kwa mtu aliyeota kwamba anapokea fedha au ameingiziwa cheki ya fedha kiasi fulani. Yaani shika ile idadi ya fedha ambayo umeota umepewa. Ukishakuwa umeshika na hiyo ndoto isiyo umeota miaka mingi, iwe umeota ndani ya siku 2 au 3 au umeiota usiku wa leo lakini ukawa umeamka na haujui namna ya kuomba, na kusichukua hiyo namba yangu ya simu, alafu nitaomba maombi very special ambayo pia yatakuwa na agano la kuinasa hiyo fedha. Nina uhakika mwenye imani wangu ataishi. Biblia inasema mwenye imani wangu hakika ataishi. Wewe nitafute tu, alafu utaona kile nitakachokuelekeza na namna tukiomba na namna vile Mungu amenipa ufunuo na maarifa juu ya vitu vinavyotokea kwenye ulimwengu wa ndoto. Ninajua hii ni nafasi kabisa Mungu alioniitia. Ukinishirikisha tutaomba na utaona matokeo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ni yule mtu wa ndoto Pastor Philip Mbasha ambaye hudhaminiwa ndoto zangu kwa neno la Mungu. Jionee tofauti katika hilo. Amen.